Nini nchini Hispania, klabu ya Manchester United usiku wa kuamkia leo imeibuka na ushindi wa goli 1-0 ilipocheza dhidi ya Celta Vigo katika mchezo wa nusu fainali ya kwanza katika michuano ya ligi ya Europa. Goli pekee la Man United limefungwa na mshambuliaji kinda anayekuja kwa kasi Marcus Rashford dakika 67 kwa njia ya faulo ambayo ilipatikana kufuatia yeye mwenyewe kuchezewa rafu nje kidogo ya eneo la 18. Baada ya mchezo huo timu hizo zitarejeana tena Alhamisi ya wiki ijayo katika uwanja wa Old Trafford jijini Manchester, ambapo ndipo yalipo maskani ya Manchester United. Na timu ya taifa ya Brazil imeendelea kuongoza katika viwango vya ubora wa soka duniani kwa mujibu wa viwango vipya vya soka duniani. Kwa mujibu wa shirikisho la soka ulimwenguni, Argentina iko nafasi ya pili, nafasi ya tatu ni Ujerumani, nafasi ya nne ni Chile na nafasi ya tano ni Colombia. Ufaransa inashika nafasi ya sita, nafasi ya saba ni Ubelgiji, nafasi ya nane ni Ureno, nafasi ya tisa ni Switzerland na Hispania inakamilisha timu 10 za juu kwenye msimamo wa viwango vya ubora. Kwa upande wa Afrika, Misri bado ni vinara ikiwa katika nafasi ya 19 ulimwenguni na orodha nyingine ya ubora duniani itatoka tena Juni mosi. Kipekee Tanzania imebaki katika nafasi ya 135 ikiwa ni baada ya timu za Afrika zikishuka na kupanda kiviwango. Klabu ya soka inayoshikilia ligi kuu nchini China Tianjin imekanusha taarifa zinazoenea kuwa imefanya mazungumzo ya mwisho na mchezaji wa Chelsea Diego Costa. Katika waraka iliyotuma kwenye mitandao mbalimbali na kwenye ukurasa mbalimbali wa habari na tovuti ya klabu hiyo, imeomba radhi klabu ya Chelsea kwa usumbufu uliojitokeza. Hadi kufikia siku ya jana, kuna taarifa zimeenea kuwa mazungumzo kati ya Costa na Tianjin yamekamilika na kwamba Chelsea imekubali kumwachia kwa dau la pauni milioni 76, na zikitafsiri kuwa endapo atajiunga na klabu hiyo basi atalipwa kiasi cha pauni 600,000 kwa wiki. Nikiripoti michezo kimataifa, ni mwanamichezo wako Emmanuel Mwakapotera, Channel 10, Dar es Salaam.